Maisha.
Maisha imekuwa ngumu. Ruto amepandisha vitu, unga imepanda, sukari imepanda, tufanye aje? Pesa hakuna.
Usijali, usijali, Mungu hapo. Mungu yupo.
Unajua
Pesa itapatikana, vitu zitashuka, yani zitarudi tu normal. Usijali, usijali. Lazima tung'ang'ane, tutafute pesa, si ndio?
mimi nasikia kuenda kwetu.
Hapana, hii mambo nayo ya kwenda kwenyu hapana.
Sasa kama umeshindwa hata kunilisha ni shida, unga umeshindwa kununua.
Kwana
Mi lazima niende kwa kibarua nitafute pesa nibai unga shuali. Na niko na mwanaume.
sasa we mwanamke siku hizi pia kai kuna ulilala njaa lini?
Ah, mi nimechoka.
How are you?
Juzi juzi si kulala njaa, ulienda kazi kuniachia pesa ya lunch.
Kuna ati juzi juzi.
Are you sure, Emmanuel?
Sawa, usijali, usijali basi sitarudia tena hiyo makosa, si ndio?
Sasa hiyo maisha mi nimeona imekuwa ngumu, niende nyumbani kidogo.
Eh, nyumbani, nyumbani. Ah, hiyo nayo hapana. Unajua hatuna fare, si unaenda nyumbani mguu?
Nitaambia mzazi wangu anitumie fare juu sio kama umeshinda majukumu yako.
Hapana, hiyo nayo siwezi kuruhusu. Sasa fare itatoka wapi?
Pia wacha nitafute mzazi wangu anitumie pesa, tuende na mtoto nimwache nyumbani, mimi niende nitafute kazi.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Habari yako?
Mzuri.
Umepotelea wapi?
Hey, karibu ni wewe.
Niaje? Ni mimi umepotea na umekonda.
Wewe umepotea.
Shida ni gani?
Guy. Shida huyu mzee wangu ananipea stress, aniachangi chakula.
Amnipei kiti, wacha nijikae.
Aketi.
Karibu, karibu, keti kwa kiti.
Eti shida ni gani?
Unajua maisha imekuwa ngumu saa hii, unga imepanda. Huyu mzee wangu sijui anapelekanga pesa wapi. Imagine. Akipata hakuna kuja hata wallet yake. Akienda kwa bafu, anaenda na wallet.
Anaenda nayo.
Aniachangi pesa ya lunch.
Twende nyumbani uone kama utanona ama.
Huyu mwanamke naye siwache kuniwekelea ati.
Mi sasa nimeamua nitumie fare na babangu, mi niende nyumbani nipeleke mtoto, nirudi Nairobi kufanya kazi ya nyumba.
Hata hiyo ni poa, usiwahi kaa na mtu hataki kukulisha.
Sasa siwache mshene hiyo maneno na sasa huyu ni mgeni unamuona.
Ah, mi nimechoka. Wewe unaweza niambia aje?
Enda tu nyumbani. Unaona hata mimi nimenona, nilitoka nyumbani.
Huyu ni mgeni wangu. By the way unakaa vizuri.
Nimenona.
By the way, unaitwa nani?
Nini? Nani?
Wewe.
Unataka kujua mgeni wangu aje?
Naitwa Faith.
Na umetoka wapi?
Wacha kumuuliza maswali. Mimi ndio nafaa kuintroduce kwa mgeni wangu. Unajua last time ulifanya mistake ukaanza kukatia kazini yangu.
Sasa umeanza hiyo.
Tena saa hii mgeni wangu ameingia, ni wewe unamuongelesha hapa.
Sasa ni hiyo kumuuliza jina ni kumkatia haki.
Wewe unaniuliza jina na hata uulishi wa familia yako.
Kumuuliza jina, utamuuliza aje jina aje?
Huyo anakula kila siku halali njaa.
Na mbona amekonda hivyo? Angalia shingo.
Huyu mwanamke siku hizi naye ameanza
Imagine.
Angalia shingo.
kunibua ako na mshe. Sasa hiyo ni maneno ya kuambia mgeni kweli shwari?
Uniachieni pesa ya lunch mateso. Mgeni ameona nimekonda, hata si ameona nimekonda. Eh?
Chai, amniletei chai.
Hakuna kitu hata kwa hii nyumba. Huyu mwanaume siku hizi amegeuka.
Hata chai.
Hakuna kitu anunuanga kwa hii nyumba siku hizi. Ni mateso tupu.
Maji ya kunywa.
We chai yenye iko ni ya mtoto, hatuwezi kupea chai ya mtoto.
Mimi nitaamua niende nyumbani yake. Si unaona uchoyo?
Kama hamtaki wageni mnasema.
Hiyo ni si ni chai ya mtoto.
Sasa mbona unakaa na mtu mchoyo?
Hapana, chai ni ya mtoto, mgeni naweza chukua mgeni.
Na hiyo chakula kidogo ni hiyo ni ya mtoto. Ah, mgeni wewe utavumilia tu. Maybe utakunywa maji. Acha nikuletee maji.
Hapana, achana mgeni wangu. Mgeni wangu utamchukua na nini mbaye soda huko nje. Kama hutaki kushughulikia mgeni, mgeni akikuja kwa nyumba unatoa pesa kwa mfuko
Twende, twende.
Sawa sawa, ngoja kwanza.
nipe nini ninunue soda.
Twende basi.
Umetoka wapi?
Hapana, wacha kujua mgeni. Mgeni mimi ndio nafaa kumfanyia introduction. Eh? Nikwambie huyu ni mgeni wangu anaitwa Perry Siva, ametoka mahali fulani kunitembelea. Mwanaume, uko na tamaa, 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 tamaa. Last time ulitaka kazini yangu. Eh?
Hii mwanamke. Sasa ni nani huyo ako na tamaa?
Kwani uko na tabia mbaya hivyo?
Mimi sina tabia mbaya, si unanitosha.
Na kwa nini unataka kujua mgeni wangu?
Sasa nataka kujua.
Wanaume kwa nyumba wanafaa wanakaa wanatulia. Mwanaume hata mgeni akiingia kwa nyumba, mwanamke akiwa, mimi ndio nafaa nikaribishe huyu mgeni na nimwambie huyu ni mzee wangu, mzee wangu, huyu ni mgeni wangu.
Sinafaa.
Wewe unaongea ongea kwa nini mambo mingi?
Sasa huyu ni mgeni wetu sisi wote, si wako peke yako.
Ni mgeni wangu. Sasa ndio nataka nikuambie jina yake. Wewe hata kumuuliza maswali. Wewe utafanya wageni wasikuwa wanatembelea hapa.
Kai, sasa unasema tu umetoka Kisii pande gani?
I don't want peace.
Hmm?
Wewe kuja tuende.
Sasa
Tumwacha hapo, umetusumbua, umetusumbua miaka mingi, umenisumbua mpaka unaleta kazini yangu. Nimekuacha, nimekuacha na nimeenda. Po!
huyu mwanamke ataniua haki ya Mungu. Boy, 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 boy. Huyu mwanamke nimeoa ni waya ni nare. Hey, waya stima.
Oh yeah.